Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Oh, jina la nguvu za jina la Yesu liinuliwe. Amen. Jina la Yesu liinuliwe. Oh, jina la Yesu liinuliwe. Oh, jina la nguvu za jina la Yesu lihimidiwe. Jina la Yesu lihimidiwe. Jina la Yesu lihimidiwe. Oh, jina la nguvu za jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, jina la nguvu za jina la Yesu linastahili. Jina la Yesu linastahili. Jina la Yesu linastahili.
Jina la Yesu linastahili
Iyo jina la nguvu zote.
na la nguvu zote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakuja mbele zako kwa njia ya imani, tukipitia sadaka ya mwanakondoo, nasi tuko na shukurani Bwana, na vile ambavyo tumeimba, hakika tunakiri ya kwamba jina lako linastahili, jina lako linafaa kuinuliwa na kupewa utukufu na sifa na heshima kila wakati. Ni wewe ulimwaga damu ulipochukua hali ya mwanakondoo ili uweze kutuokoa Bwana kutokana na mauti. Na Mungu, sasa tunafuata nuru hii na tunatoa shukurani kwa sababu hii ni neema yako kubwa sana ambayo haiwezi kuelezeka. Inaomba utusaidie Bwana ili tufanane na Yesu Kristo, kwa sababu kusudi la kuitwa na ujumbe ni kila ndugu na kila dada hatimaye afanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba, ninaomba rehema zako juu ya kila mmoja wetu. Wewe ndiye mwanzilishi wa hii kazi na ni wewe Bwana utaifikisha kilele chake. Basi na utusaidie Bwana. Tembee miongoni mwetu, tembelea watoto wako Bwana na uhudumie kila mmoja kadiri ya mahitaji yake, mahitaji ya kiroho kwanza na pia haja za maisha haya Bwana. Wote ambao ni wagonjwa uweze kuwaguza na kuweza kuondoa maradhi katika miili yao. Asante Baba yetu, vuvia neno lako liweze kuwa mkate wa uzima kwa kila nafsi. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na wakati ambapo tumesimama tutafungua Yoshua mlango wa 7. Yoshua mlango wa 7, tuweze kusoma mistari ya kwanza kama 7 hivi na kisha tuweze kuendelea. Yoshua baada ya Kumbukumbu la Torati, kitabu cha 6 katika Agano la Kale. Najua huwa tunasoma Agano la Kale kwa sababu ni kivuli cha Agano Jipya. Ukiona kivuli cha mkono, ukiangalia utaona kuna mkono mahali ambapo mkono ambao unaleta kile kivuli. Agano la Kale ni kivuli, Agano Jipya ni uhalisi. Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu Vilivyowekwa wakfu, hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua akamwambia wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000, wakaupige Ai, usiwataabishe watu wote kwa kuendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarim, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hao mto wa Yordani ili kututia mikononi ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Na kutokana na maandiko tuliyosoma, ningetaka kuongea juu ya unyoofu wa moyo wahitajika ili kumiliki urithi. Kichwa cha ujumbe ni unyoofu wa moyo wahitajika ili kumiliki urithi. Kutokana na hayo maandiko, Israeli ni mfano wa kanisa, na Israeli waliitwa kutoka Misri. Kanisa la Yesu Kristo nalo linaitwa kutoka ulimwengu, linaitwa kutoka madhehebu, linaitwa linatoka nje. Vile Israeli waliitwa na kutoka nje ya Misri, nasi tumeitwa na kutoka nje ya ulimwengu, kutoka nje ya madhehebu, tuweze kuwa kanisa la Mungu aliye hai. Maana kanisa ni wale ambao wameitwa na kutoka. Na kwa sababu Israeli ni mfano wa kanisa, hiyo safari ambao walikuwa nao jangwani, tunaona ya kwamba ni mfano wa kile ambacho kinafanyika katika Agano Jipya, ni mfano wa siku yetu, siku ya leo. Kwa hivyo ukisoma mahali pengine katika kitabu cha Matendo mlango wa 7, wakati Stefano alikuwa anaongea, alisema hivi kuhusu Israeli walipoitwa. Alisema ni lile kanisa ambalo lilikuwa kule jangwani. Akasema hivyo, kanisa ambalo lilikuwa limeitwa chini ya Musa na sasa lilikuwa jangwani. Na ikiwa ni hivyo, inamaanisha kwamba ni mfano wa kanisa la Yesu Kristo, na kanisa la Yesu Kristo katika Agano Jipya linaitwa mwili wa Bwana. Linaitwa mwili wa Bwana, kanisa la Yesu Kristo. Na tunaona mtu mmoja hapa anafanya jambo ambalo halifai na analeta ugonjwa kwa mwili wote. Na ndio sababu Biblia inasema hivi, chachu kidogo inachachua donge lote. Huyu ni mtu mmoja, lakini kwa sababu ya tamaa yake akafanya kitu ambacho Mungu alikuwa amekataza, na hivyo akaanza kuadhiri mwili wote wa kanisa, ama Waisraeli wote akaanza kuadhiri, kwa sababu wakati huu walikuwa wameangusha mji wa Jericho na kuuteketeza kabisa, isipokuwa Rahabu na familia yao waliokolewa. Na sasa wameendea mji mwingine mdogo zaidi ambao unaitwa Ai, lakini hapo wameshindwa vita na vijana 36 wakauawa kwa sababu ya tamaa ya mtu mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa Israeli. Amepata tamaa na tamaa ilikuwa ndani yake, na akafanya watu wengine wafe katika ile vita. Nabii anasema mtu mmoja katika kanisa ikiwa hajiendeshi vizuri, ikiwa anaishi katika dhambi, anaishi maisha ya dhambi na yuko miongoni mwa waaminio, anasema ya kwamba anaweza kufanya wengine waumie akiwa miongoni mwao. Nasema ya kwamba tunaombea mtu ni mgonjwa na anakosa kupona kwa sababu kuna mwingine pale ambaye anaishi katika dhambi. Na kwa sababu Mungu kwa mfano aliahidi uponyaji, tukiombea mtu na akose kupona, Ndugu Branham anasema ni wakati wa kusimamisha mikutano na tuanze kuchunguza kile ambacho kina hitilafu, kwa sababu Mungu hawezi kuahidi jambo ambalo hatatimiza. Mungu alisema ya kwamba yeye ndiye Mungu atuponyaye. Akasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Akasema ya kwamba wagonjwa wakiwekelewa mikono watapona, na hapa tunaombea mtu anakosa kupona, basi anasema Tunafaa kusimamisha ibada na kuanza kufanya uchunguzi tuweze kubaini shida iko wapi. Na hapa ndipo ilibidi wafanye jambo kama hilo kwa sababu ya huyu mtu ambaye anaitwa Akan, ambaye tamaa yake ilimfanya aende achukue vitu vya Babeli, akaanza kuleta shida na ugonjwa wa kiroho katika mwili wa kanisa, mwili wa Israeli. Akan hapa anaweza kusimamia mtu ambaye analeta ugonjwa miongoni mwa waaminio, ugonjwa wa kiroho. Na pia Akan, jambo hilo linaweza kuja kwako kama mtu binafsi, at individual level linaweza kujia pale likuadhiri kwa sababu ya mambo yaliyo ndani yako. Na hapa tunaona kile ambacho kilifanyika wakati Yoshua waliona ya kwamba wameshindwa vita na mji ambao ni mdogo kuliko Yeriko na haukuwa na watu wengi, na hata wale makapteni wa vita walimwambia Yoshua, usipeleke watu wengi kule, wale watu ni wachache, tunahitaji watu wakizidi sana 3,000, lakini hakuna haja ya watu wengi. Na ningetaka ujue wewe kama Mkristo na mimi kama Mkristo, ushindi wako unatokana na jambo moja tu, kutii neno. Ukitii neno basi vita vinakuwa ni vita vya Bwana, yeye ndiye anapigana vita. Lakini ukikosa kutii neno, hata kile ambacho kinaonekana ni kidogo sana kitakuwa na utawala juu yako. Ushindi wako unatokana na kutii neno la Mungu. Ushindi wako unatokana na kujiweka chini ya mamlaka ya neno la Mungu ili ukaweza kuwa na ushindi. Kwa hivyo tunaona huyu mtu ameenda akatamani vitu ambavyo Mungu alikuwa amesema viangamizwe kabisa, na akaleta shida. Na Joshua hapa akachanganyikiwa sana, kwa sababu katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Yoshua, Mungu alimwahidi Yoshua akasema hivi, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa nawe, na hakuna mtu ataweza kusimama mbele yako, hakuna hata mmoja. Nitaangamiza wote ambao watakuja katika njia yako, na ni wewe utaongoza hawa wana wa Israeli waweze kuishi kuingia katika urithi wao. Na hiyo ni ahadi ya Mungu, na tunajua Mungu hawezi kuvunja ahadi yake. Akisema kitu lazima atimize. Na hapa tunaona Israeli wamepigwa hata baada ya Mungu kutoa hiyo ahadi ya kwamba hakuna kitu kitasimama. Na sasa hapa mji ambao unaitwa Ai, mji mdogo, umesimama mbele ya wana wa Israeli. Na Joshua, kwa sababu hakuwa amejua ni kwa nini hili limetendeka, akatatanikiwa sana, akalala mchana wote kifudifudi pamoja na wazee wa Israeli, kwa sababu anashindwa shida iko wapi. Mungu hawezi kudanganya. Ni Mungu alisema hakuna kitu kitasimama mbele yetu, na hapa ninaona kuna kitu kimesimama. Na si hivyo tu, hata tumepoteza vijana katika vita, wameuawa, kwa sababu hakuwa amejua kuna dhambi katika kampi ya Israeli. Na hii dhambi imetokana na tamaa ya mtu mmoja ambaye alienda akaona vitu vya kilimwengu katika kampi ya Yeriko, mji ambao walitangulia kuangusha. Akaenda kuchukua vitu hivyo badala ya kuangamiza, na akaenda akaficha chini ya hema yake. Na sasa kwa sababu dhambi iko pale, ndio sababu hawaendelei. Na unaona walikuwa wamesema usitume watu wengi kwa sababu ule mji ni mdogo sana. Na hata hivyo huo mji mdogo ukawalemea na wakapigwa. Nabii anasema, kwa mfano mtu akianza kuteswa, tuseme anateswa na pepo mchafu ama shida ama kuna ugonjwa ambao unamtesa, kwa sababu kuna dhambi alikataa kurekebisha, kuna kitu ambacho alifanya na hicho kitu ni kinyume na neno la Mungu, na hajawahi kunyosha jambo hilo. Anasema shetani ana haki ya kukutesa, na yule pepo ana haki ya kuwa mahali pale, na yule pepo ana haki ya kukuwekelea magonjwa, kwa sababu kuna msingi wake, kuna sababu ya kwamba kuna dhambi pale haijaungamwa, kuna mambo ambayo hayajanyoshwa. Na hiyo ndio sababu wakati nabii alikuwa na mikutano ya kuombea mahitaji ya watu, kabla ya nguzo ya moto labda kuanza kupambanua mioyo ya watu pale, amesimama pale na watu wako mbele yake, kuna foleni ya watu. Anakuja labda mtu wa kwanza, najua nabii lazima angeongea maneno machache, anasubiri malaika wa Bwana, nguzo ya moto iweze kushuka baina yake na yule mtu ambaye anahudumiwa, ili aweze kuona shida za yule mtu. Na wakati nabii amesimama pale, anasema sijui ni kwa nini uko hapa. Inaweza kuwa ni shida za kifedha, inaweza kuwa ni shida za kindoa, inaweza kuwa ni shida ya kiroho ama ni ugonjwa.
Inaweza kuwa uko hapa na umepatwa na shida kwa sababu labda miaka kama 10 iliyopita kuna jambo ulifanya na hukutakiwa kufanya, ama kuna jambo ulitakiwa kufanya na hukufanya, na shida ikaanza kukuandama, na labda ndio sababu uko mahali hapa. Unaona, usione jambo kama ni kidogo. Ikiwa kuna mahali ambapo unaishi kinyume na neno, hata kile ambacho unaona ni kidogo kitakulemea na kitakuwa na mamlaka juu ya maisha yako. Ushindi wetu unatokana na kutii neno la Mungu peke yake. Ushindi wetu unatokana na kutii neno la Mungu peke yake. Ndio sababu unaona Samsoni aliinuliwa na alikuwa ni mtoto wa ahadi, alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, kwa sababu kuzaliwa kwake kulitangazwa kimbele na malaika, na alikuwa ni mnaziri kwa njia ya kuzaliwa, na akaambiwa asiwahi kukatwa nywele. Kwa hivyo hilo likawa ni agano baina yake na Mungu, ili mradi nywele yake itasalia pale, basi hakuna siku Wafilisti watakuwa na mamlaka juu yake. Lakini wakati alienda akafanya kosa, akakosa kutimiza kile ambacho Mungu alisema, hapo ndipo alikuja kujua ya kwamba kile kilikuwa kinampatia nguvu sio misuli yake. Kile kilikuwa kinampatia nguvu ya kushinda Wafilisti ni kwa sababu anatimiza ahadi ya Mungu, anatimiza agano lake na Mungu. Hakukata ile nywele, hakueleza siri yake. Mradi alikuwa hivyo, Wafilisti hawakuwa na uwezo juu yake. Lakini wakati aliona ya kwamba anaweza kukata nywele, hapo ndipo alijua ya kwamba ushindi wake haukutokana naye ama misuli yake, ulitokana na lile agano baina yake na Mungu. Na hiyo ndio sababu wakati Wafilisti walikuja wakamshika wakati huu, alidhani ni kama kawaida atavunja zile kamba, lakini akapata hana nguvu, na akatekwa na akaenda akang'olewa macho. Na ni jambo la huzuni sana wakati ambapo lile jambo Mungu aliinua uangamize linapata mamlaka juu yako, kwa sababu yeye aliinuliwa aangamize Wafilisti. Biblia inasema hivyo, aanze kuangamiza Wafilisti ambao daima walikuwa wanawasumbua wana wa Israeli, lakini sasa Wafilisti wamepata mamlaka juu yake. Si kwa sababu hakuwa na misuli, misuli alikuwa nayo bado, lakini alishindwa kutimiza agano lake na Mungu, na akatoa siri yake na akakatwa nywele, naye Mungu akamuondoka. Sawa na shamba la Eden, wakati Adam na Hawa walianguka, ile hatimiliki ikaondolewa kutoka maisha yao, na kutoka hapo hawakuwa na uwezo tena, hawangetawala maumbile, wakaanguka, wakaingia katika maafa, magonjwa yakawavamia, mambo ambayo hayakuwa yanatakiwa kuwa na utawala juu yao. Na hivyo ndivyo tunafaa kujua. Na mara nyingi huwa tunalaumu watu wengine kwa sababu ya shida zetu, lakini ona vile maandiko yanasema hata katika kitabu cha Yakobo ya kwamba Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala naye hamjaribu mtu, lakini mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Unaweza kutamani kitu ambacho si neno, na sababu ya kutamani kitu hicho ni kwa sababu kuna shida kule ndani. Kuna kitu ambacho ukiona kitu ambacho hakifai pale, ama kivutio cha ulimwengu ambacho ni kinyume na neno, na unaweza kuelekea jambo hilo, ni kwa sababu kuna jambo ambalo linaweza kupokea mambo ya ulimwengu ndani yako na ndani yangu. Na hicho ndicho tunahitaji Mungu aweze kutuondolea, tusiwe tunaitika kwa kile ambacho kiko nje yetu ambacho kinatuvutia nje ya neno la Mungu. Na hii ni shida ya Akan kwa sababu ya tamaa aliyokuwa nayo. Unaona, akaleta shida katika kampi ya wana wa Israeli, na Israeli wakaanza kushindwa. Na Yoshua akatatanikiwa sana kwa sababu alikuwa na ahadi, he had a divine promise, alikuwa na ahadi ya kiungu ya kwamba hakuna kitu kitasimama mbele yake, na kile ambacho kitasimama mbele yake Mungu atakiangamiza. Na akaambiwa asiogope, na hapa sasa wameogopa na hata wanatetemeka. Na unajua Mungu hawezi kukudanganya, yeye si mwanadamu adanganya. Sasa Mungu akamwambia, mbona umelala hapa? Kuna dhambi katika hii kambi. Niliambia wana wa Israeli wakienda kule Yeriko wasichukue chochote, lakini kuna mtu hapa ambaye alienda akachukua huko vazi na akachukua dhahabu na fedha na ameficha katika kampi yake. Ametamani mambo ya Babeli, na Babeli mnajua kwa siku ya leo ni madhehebu na ni Rome na ni ulimwengu. Kaanza kutamani mambo ya Babylon, alichukua vazi la kutoka Babeli. Hebu tusome Yoshua mlango wa 7 hapo. Tumesoma mpaka mstari wa 7 kwanza katika ule mlango wa 7, lakini sasa kwa vile ningetaka kunusuru wakati, sitaki tusome mistari yote ambayo inafuatia.
Nataka tuteremke pale chini mstari wa 19. Mstari wa 19 tusome kutoka 19 hiyo mpaka 23. Inasema Yoshua mlango wa 7 tushuke mpaka mstari wa 19. Mwanzo unaona tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini sasa nataka tuanze 19 mpaka 23 hapo. Nasema hivi, Yoshua akamwambia Akani, unajua saa hiyo Akan ametambuliwa ya kwamba yeye ndiye mwenye dhambi, kwa sababu kuna wakati waliletwa wote, Israeli yote ikaletwa, kabila la Yuda likachukuliwa, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anaongoza kuonesha dhambi iko wapi. Baadaye wakachukua nyumba kwa nyumba, baadaye wakachukua mtu kwa mtu, na sasa Akan akachukuliwa. Roho Mtakatifu akamuonesha Yoshua, huyu ndiye mtu aliye na shida, kwa sababu hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nadhani tunaona jambo hilo. Hebu nisimame hapo kwa muda kabla ya kusoma. Kuna wakati nabii alienda akaombea wasichana wawili na wakapona shida ambazo walikuwa nazo, na kutoka siku hiyo kuna watu walishikwa na wivu sana, wakaanza kuweka posters kila mahali, matangazo ya kusema ya kwamba nabii ni mtu bandia, na jioni ya leo wakati atakuja kufanya mkutano, basi shirika la upelelezi la Marekani FBI watakuja na kumfunua mbele ya watu. He'll be exposed. Watamfunua mbele ya watu ya kwamba yeye ni mtu bandia na ni mtu wa uongo. Na posta zimewekwa kila mahali, kwenye magari, kwenye nguzo na kila mahali. Na akaja jioni katika mkutano, na wale wasichana wakasema, ndugu Branham, tumekuletea shida. Akasema, msijali, hii ni kazi ya shetani. Wakati alisimama pale akasema, ningetaka FBI watokee hapa ili waweze kunifunua mbele ya watu. Let them come and expose me. Na hakuna mtu alitokea. Akasema ili FBI waweze kuwa na hiyo nafasi, tutaimba nyimbo kama mbili hivi wakati wanajiandaa kuja hapa, ili waweze kunifunua mbele ya watu ya kwamba mimi ni mtu wa uongo. Na wakaimba na hakuna mtu alitokea. Na Roho Mtakatifu akashuka baadaye, vile tu amefanya hapo wakati wa Akan. Nabii akaona hiyo nguzo ya moto ikienda, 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 ikaenda pale juu kwa balcony. Na akaona ya kwamba imetulia juu ya watu wawili ambao walikuwa na suti. Mmoja alikuwa na suti ya blue, samawati, na mwingine alikuwa na rangi nyingine. Akasema, mnajua nini? Sio FBI walikuwa wanakuja hapa ili waweze kunianika mbele ya watu, lakini pale juu kuna wahubiri wawili ambao ni watu wameanguka, wamerudi nyuma, na ni wa dini ambayo inaitwa Church of Christ. Na kwa sababu ya wivu, wakati wameona Mungu akifanya kazi, wao ndio walifanya hivyo ili waniaibishe. Na sasa kile ningetaka ni hivi, ikiwa wale ndio halisi na mimi ni wa uongo, ningetaka waje hapa kwenye jukwaa, na kama mimi ni wa uongo nitakufa hapa, na kama wao ni wa uongo watakufa papa hapa. Na sasa wakainuka wale wahubiri wawili, nabii akasema here they come, ndio hawa wanashuka. Lakini walipofika chini, badala ya kuja pale mbele, wakapitia mlango wakatoweka. Na anasema sijasikia kuwahusu tena, kwa sababu aliwaambia aidha mnakufa leo ama mimi ninakufa. Ni nini? Ni yule Mungu ambaye alienda akamfumbua Akan akionyesha dhambi iko wapi. Na hii shida chanzo chake ni nini? Ya kwamba FBI watanishika leo ya kwamba mimi ni nabii wa uongo, lakini ilikuwa ni wahubiri ambao wameanguka na wamejaa wivu wakiona kazi za Mungu. Mungu huyu ambaye alifanya hivyo ndiyo huyu ambaye alikuja akaonyesha kwamba shida iko na Akan. Na tunahitaji Mungu asafishe kanisa lake, aweze kuondoa hizo hatia, kwa sababu watu wanakuja na kuketi ndani ya kanisa na wamejaa dhambi. Watu wanaketi ndani ya kanisa na wanaishi maisha ya uzinzi. Watu wanaketi ndani ya kanisa na hawalipi madeni ya watu. Watu wanaketi ndani ya kanisa na hawalipi fungu la kumi ama matoleo ama sadaka. Na wanaketi pale na wanajua kwamba ule ni wizi na ni kumpora Mungu. Wanajua hivyo na wako ndani ya kanisa. Watu wanaketi katika kanisa na maisha yao ya ndoa hayastahili. Tunahitaji Mungu asafishe kanisa lake ili liweze kuwa ni kanisa ambalo halina dosari, halina hatia, halina mawaa. Mungu asafishe kanisa lake. Sikia hapa sasa mstari wa 19. Yoshua akamwambia Akan, Mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche. Akan akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara, nyara ni vile vitu watu wanateka katika vita, joho nzuri ya Babeli, yani ni vazi, na shekeli 200 za fedha, haya ni yote ni mambo ya ulimwengu, na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani. Unasikia anasema tamaa iko ndani yake. Nalivitamani nikavitwaa, tazama nimeficha mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Na Yoshua akatumana watu waende wakaangalia kama hivyo ndivyo ilivyo. Na baadaye ukisoma hapo Biblia inasema Yoshua akamuuliza Akan, kwa nini umetatiza nyumba ya Israeli namna hii? Mungu siku ya leo atakutatiza. Na Akan na nyumba yake wakapigwa mawe na kuuawa. Hiyo dhambi ikaondolewa miongoni mwao. Kuna mahali maandiko yanasema hivi, Paulo akiongea, muondoe huyo muovu miongoni mwenu. Muondoe huyo muovu miongoni mwenu. Shida hii yote ambayo ilikuja hapa imekuja kwa sababu ya tamaa ya mtu, kwa sababu alikuwa na tamaa katika moyo wake. Baada ya kufanya jambo hili, ukienda sasa Yoshua mlango wa 8, sasa wakaenda tena ili waweze kupigana na ule mji wa Ai ambao ulikuwa umewalemea kwa sababu ya hii dhambi ya Akan, na huo mji ukaangamizwa kwa njia kamilifu. Ikaonyesha ya kwamba Mungu bado alikuwa amesimama na ahadi yake. Hakuwa amewaacha ama kuwaachilia, ni wao walikuwa wameacha neno, ama tuseme hivi, dhambi iliingia miongoni mwao, na hiyo dhambi ikaanza kuleta paralysis. Yaani unajua dhambi ikiingia miongoni mwa watu inaanza kuleta ugonjwa wa kupooza kiroho. Watu wanakosa kuwa na nguvu, watu wana paralysis ya kiroho kwa sababu dhambi imeingia miongoni mwao. Na hiyo ndio sababu tunatakiwa kujiangalia sana, kwa sababu wewe kama mwaminio ama nikiwa mwaminio nikiishi katika dhambi, ninaweza hata kufanya wengine wateseke na hawana hatia, kwa sababu niko ndani ya kanisa na ninajiendesha kwa njia isiyofaa. Na ndio maana wakati wa meza ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba na kila mtu achunguze maisha yake ili asije akapata laana. Wengine wamelala, maana yake kufa kama Anania. Wengine nao wamekuwa wadhaifu, wana magonjwa ambayo hawaponi kwa sababu wanaishi maisha yasiyo ya neno na wako ndani ya kanisa na wanakuja na wanashiriki meza ya Bwana wakijua kwamba maisha yao hayastahili injili ya Yesu Kristo. Ni tamaa ambayo iko ndani ya watu. Sasa wakaangamiza ule mji wakati walienda wakanyosha mambo yale. Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni tamaa ambayo ilikuwa ndani ya Akan. Alianza kuangalia vitu vya Babeli. Babeli mnajua ni Laodikia siku ya leo. Laodikia wanataka anasa, na hata hivyo wanamdai Mungu, lakini wanataka anasa. Anapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Laodikia, nabii anasema ya kwamba wanataka soft living, maisha mororo. Hayo ndio wanataka. Mtu anaweza kufanya chochote ili aweze kuishi maisha hayo. Na hiyo ndio sababu rushwa na hongo na ufisadi umejaa katika ulimwengu. Naona kwa sababu ya yale mambo watu wanataka. Wanataka maisha aina hiyo. Na dhambi huwa inavutia sana. Sin is very attractive. Na anasema juu ya yule nyoka ambaye akiangalia ndege wa angani hivi, huyo ndege asipoangalia kwingine analemazwa. Kwanza analemazwa katika hisia zake, na kutoka hapo anajipeleka katika kinywa cha yule nyoka. Dhambi iko hivyo. Lazima uchukue hatua ya kusimama na kuacha kuangalia dhambi na vivutio vya ulimwengu ili uweze kusimama, kwa sababu kadiri unavyoendelea kutazama pale, basi shetani anaongeza nguvu ya kukunasa. Tunahitaji Mungu atusaidie tuweze kuwa na msimamo, kwa sababu mambo haya yamenyemelea waaminio. Yale yanafanywa na walimwengu yananyemelea waaminio. Sasa unaona mtu huyu ilikuwa ni tamaa ambayo ilikuwa ndani yake. Na usiseme ya kwamba shida yako ni yule mwingine. Shida yako na shida yangu iko ndani, kwa sababu Akan shida yake ilikuwa ndani yake. Yeye ndiye alitamani vitu vya Babeli, kama vile unaweza kutamani vitu vya Laodikia, Babeli ya kiroho siku ya leo, mavazi ya Babeli, fashion za ulimwengu, mali na fedha na kutajirika. Ndio sababu unaona watu wakifanya betting siku ya leo, usiku na mchana, hata watu wazee, kwa sababu ya hilo wazo la kutaka kutajirika.
Wanatamani mambo ya Babeli. Unaona? Na betting hii mara nyingi inatokana na mchezo wa mpira, na unajua mchezo wa mpira umekuwa ibada ya sanamu katika hii dunia. It is idolatry. Dada moja alitoka Uingereza akaja akaniambia, Waingereza wanasema ya kwamba Mungu wao mpya siku ya leo, our new god is football. Mungu wao mpya siku ya leo ni mpira wa mguu. Na watu wanafanya kamari, betting juu ya mchezo huo, ni ibada ya sanamu. Na ile sababu inafanya watu wafanye mambo haya ni kwa sababu ndani yao kuna tamaa kwa ajili ya mambo ya ulimwengu. Ndio sababu wanaitika hayo mambo yakiwekwa mbele yao, yakipeperushwa mbele yao, betting ikiletwa mbele yao, ama jambo lingine la kilimwengu, ndio sababu wanaitika. That is why they respond, kwa sababu kuna ile hamu ndani ya maisha yao, na hiyo hamu ndio Mungu anataka kuondoa. Na hiyo ndio sababu hata wakati unashuhudia watu neno, hatuleti sheria kwa watu. Namwambia acha hili, acha hili, acha hili. Akiacha dhambi moja moja hakuna kitu amefanya. Unaambia mtu aondoe matunda ya dhambi, lakini hajaondoa shina ambalo linazaa yale matunda. Anaondoa matunda lakini shina liko pale, basi matunda hajaondoka pia. Na ndio sababu baada ya msimu anarudia mambo yale yale, kwa sababu hakuokolewa. Lakini ukileta injili na Mungu amjalie huyo aweze kuokolewa na shina la dhambi liondolewe, hautakuwa na haja ya kuambia mtu fanya hivi na hivi na hivi. Mambo haya yataondoka yenyewe, kwa sababu hakuna kitu cha kuyazalisha. Watu wanahitaji waokolewe, lakini kwa sababu watu wengi hawajaguswa katika nafsi, ndio sababu unaona mambo haya yakifanya kazi. Na siku ya leo, kwa sababu tunasema hivi, tunasema Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya na Israeli ni mfano wa kanisa. Nchi ya ahadi imefunuliwa. Unaona hawa watu walikuwa wameingia katika nchi ya ahadi, wanaendelea kuteka nchi hiyo, wameangusha Jericho, lakini sasa wamefika mji mdogo unaitwa Ai, lakini wameshindwa vita wakiwa katika nchi hiyo, kwa sababu kuna mambo ambayo si neno ambayo wameficha ndani yao. Na hapa Mungu amekuja siku ya leo na mihuri saba imefunuliwa, na hii mihuri saba inafunua urithi wetu. Tunaweza kuona urithi wetu. Urithi wetu umetoka umilele hadi umilele. Wakati nabii alileta ujumbe mwaka 63, amehubiri ujumbe ambao unaitwa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Akasema leo nataka nilete siri ya Mungu kutoka mahali Mungu hangeitika Mungu, kwa sababu Mungu ni yule wa kuabudiwa, na kuna wakati ambapo hakuwa ameumba chochote kipate kumwabudu, aitwe yule wa kuabudiwa. Lakini alikuwepo kama Roho wa milele ambaye anafunika anga na umilele na wakati. Akasema ningetaka nianze hapo, ile siri alikuwa nayo nyuma ya mawazo yake, na nilete mpaka mahali ambapo imefika asubuhi ya leo. Na yeye alikuwa amesimama pale akiwa anawakilisha muhuri wa saba kushuka kwa Kristo, na siri ya Mungu ilikuwa imefikia hapo wakati huo. Na siri ya Mungu leo imeshuka zaidi, kwa sababu sasa imeingia sehemu ya pili ya muhuri wa saba. Kristo huyu ambaye aliwakilishwa katika nabii sasa anawakilishwa ndani ya biharusi. Maana biharusi ndiye alikuwa hiyo sehemu ya pili ya muhuri wa saba. Na sehemu ya tatu ni kunyakuliwa kimwili, ni baragumu ya Bwana. Nabii akasema nataka nilete hiyo siri kutoka wakati huo, wakati Mungu hangeitwa Mungu, mpaka wakati ambapo imefika asubuhi ya leo. Na mwaka uliofuatia 1964 akahubiri ujumbe mwingine ambao unaitwa makao ya baadaye ya Bwana biharusi, na akasema ya kwamba baada ya miaka 1000 ya Yesu Kristo kutawala hapa na baada ya hukumu, dunia itasafishwa na moto wa Roho Mtakatifu na upotovu wote utaondolewa, na tungali tutaishi katika hii dunia ikiwa imerudishwa katika hali yake ya Edeni. Sasa unaona, alitoka umilele ng'ambo ile, ameenda mpaka umilele baada ya miaka 1000 ya Yesu Kristo. Urithi wetu uko mle ndani. Mihuri saba imefunua haya mambo yote. Kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji na tulikuwa tumepoteza wakati anguka kimefunuliwa katika ule ujumbe wa wakati. Ni urithi wetu, lakini ujue ya kwamba kuna vizuizi katika huu urithi, na vizuizi kama vile tumesoma na habari ya Akan viko ndani ya kila mmoja wetu. Usiseme ya kwamba shida yako ni yule dada, shida yako ni yule ndugu, shida yako iko ndani. Shida ya Akan ilikuwa ndani yake kwa sababu mwenyewe anamwambia Yoshua, nilitamani, nilitamani, I lusted for these things. Niliona vitu vya Babeli na nikaanza kutamani, na ndio sababu nilienda nikachukua na nikaleta katika hema yangu. Na hiyo ndio sababu Israeli walianza kushindwa, kwa sababu ya tamaa ya mtu mmoja. Ukianza kutamani mambo ya ulimwengu, ama wakati unayatamani, Inaonyesha kule ndani kuna shida. Kuna shida, na mradi hiyo shida iko ndani, basi huwezi kurithi. Huwezi kurithi kwa sababu daima hiyo shida ikiwa ndani itakuwa ni kizuizi. Kama vile tumekwisha kusema hapo awali ya kwamba dhambi ikiwa ndani ya maisha yako na pepo wa kuvamia aanze kukutesa kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii, ana haki ya kusalia ndani yako ili mradi lile kosa halijatengenezwa. Ana haki ya kukutesa. The demon has a right to be there because sin is not confessed. Pepo ana haki ya kuwa pale. Kama yule mama alienda akafanya uzinzi na hakuambia mumewe, na sasa akaanza kushikwa na uenda wazimu. Na siku moja ameenda kwa nabii, nabii hakukimbia kumwombea kama na wengine, alikaa pale mpaka Roho Mtakatifu akaleta upambanuzi na akaona jambo hilo ya kwamba huyu wakati mumewe alienda kupigana akiwa mwanajeshi katika vita vya ulimwengu, huyu hakuungama. Kasema, ndugu Branham, nilitubu kwa Mungu. Kaambiwa hukukosea Mungu kama vile ulikosea mumeo, na sasa huwezi kupona hata tukifanya nini. Kapiga nduru pale, kasema nikimwambia atanipa talaka. Nabii akamwambia unaogopa kupata talaka, na ukisalia na hiyo dhambi utaenda kuzimu. Utaenda kuzimu kwa sababu hakuna mwasherati ataingia na hujaungama hilo jambo. Ilibidi aende atengeneze jambo hilo ili aweze kupona, kwa sababu pepo wengi sana walikuwa wameachiliwa juu yake, na sasa mawazo yake yalikuwa yanaelekea kusambaratika, aingie katika uenda wazimu kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa ndani yake. Tamaa, ukisoma Biblia katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 kama mstari wa 15 hapo mpaka 17, inaongea juu ya yale mambo matatu ambayo yanajaribu mwanadamu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha. Mambo mengi sana ya kimwili yanafanya watu wakose kumtumikia Mungu. Kama Esau ilikuwa ni chakula, na watu wengi sana ni walafi. Esau ilikuwa ni chakula na akasaliti neno la Mungu kwa sababu ya chakula cha siku moja. Wengine ni mambo ya zinaa katika maisha yao. Ndio sababu unaona watu vijana, wengine ni wazee. Picha, anachukua simu yake, anajificha mahali, aanze kuangalia pornography, vitendo vya ngono katika simu, anaanza kuangalia pale kama amejificha, kwa sababu kuna hiyo tamaa ndani ya maisha yake. Na akiwa ni mtu ambaye yuko katika ndoa, jambo hilo litaangamiza ndoa yake, kwa sababu ni shetani anafanya hivyo, na ameleta mambo hayo mengi sana kwa mtandao ili kunasa watu, kwa sababu tamaa ziko ndani yao. Na tamaa ya jambo hilo ndio inamfanya mtu anaenda kwa ile site, anaenda anafungua hiyo site, anaanza kuangalia, kwa sababu kuna tamaa iliyo ndani yake inaambatana na lile jambo. Na hizo tamaa ndizo Mungu tunafaa tupeleke kwenye madhabahu yake, tumwambie atusaidie tamaa hizi ziweze kuondolewa. Tamaa za ulimwengu ni nyingi sana. Tamaa za ulimwengu ni nyingi sana. Unaona, hiyo ni tamaa ya mwili, ni mambo ya kimwili yanazuia watu kutimiza neno la Mungu. Kuna tamaa ya macho, watu wanaona mambo kwa macho, wanaona ningetaka kumiliki mambo haya, hata kama itabidi nisaliti neno, ningetaka kumiliki mambo haya. Na shetani anajua kufanya hivyo. Ameleta teknolojia, ameleta simu na magari na kila kitu ambacho kinavutia macho sana. Ndio sababu naona baadhi ya kina dada wanaangalia walimwengu, wanaona vile ambavyo wamekata hapa nyusi zao hapa, hata kama hataweka rangi, lakini amekata line straight. Alafu sasa ukimwangalia anakuwa na sura kama ya paka, kwa sababu ameangalia wale wa ulimwengu. Hiyo tamaa iko ndani yake, kwa sababu kama haingekuwa ndani yake, hata aone na wengine wakifanya hivyo, hawezi kufanya hivyo, kwa sababu kwanza hakuna tamaa. Ili uweze kuona shida ya mtu huwa ndani yake. Usiseme ya kwamba ni kwa sababu ya yule dada, yule dada alinishawishi. Ni kwa sababu na wewe ulikuwa na hiyo tamaa, na hiyo ndio sababu wakati alileta mbele yako kitu ambacho si neno, uliitika kwa sababu kuna tamaa ambayo inavutiwa na hayo mambo. Tunahitaji Mungu atusaidie. Angalia kiburi cha maisha. Kiburi cha maisha, unataka kuwa na jina, unataka kuwa na sifa, unataka watu wakuite mheshimiwa. Ikiwa ni siku ya leo, waaminio wengine wamesoma sana. Sina shida na masomo, masomo ni sawa, ili mradi hutakuwa mlevi ama mtu ambaye amepoteza ufahamu kwa sababu ya masomo ya kawaida, ama uondoke katika reli ya neno kwa sababu ya masomo. Lakini unakutana na mtu amesoma sana, Unamwambia ndugu, Mungu akubariki. Unaona hataki kuitika vizuri kwa sababu yeye ni profesa na hukumuita profesa. Anataka kuwa addressed by that title. Ati prof, Bwana akubariki sana. Na yeye ni ndugu. Yeye ni ndugu, lakini kwa sababu kiburi cha maisha kimeingia katika maisha yake, ndio sababu hataki kuitwa ndugu, anataka aitwe na hiyo title, professional title. Ni kwa sababu ya kiburi cha maisha. Ukitaka kuona kiburi cha maisha, unaona yale mambo watu wanaweka katika mtandao, Facebook, Instagram na kule kwingine, na kile kinaitwa status. Unaona watu wameweka mambo mengi sana pale. Mtu akinunua motokaa anahakikisha kwamba hiyo ameweka pale. Amepata trip, ameenda nje ya nchi mara ya kwanza, ameenda Zanzibar, lazima ajiweke pale katika beach ili watu waone ya kwamba he is an achiever. He is a globe trotter. Yeye ni mtu ambaye anatembea katika ulimwengu, kwa sababu ndani yake ana kiburi cha maisha, na angetaka watu waweke kidole juu katika hiyo picha ambayo wameweka pale, na watu waanze kufuata hicho kitu ambacho wameweka pale. Ni kwa sababu ya kiburi cha maisha. Kiburi cha maisha kikiwa ndani ya mtu, wakati anapata mafanikio, anaanza kuona ya kwamba yeye ni wa maana kuliko wale wengine. Na kiburi cha maisha ni kitu ambacho kinadanganya sana, kwa sababu hata mambo mengine huwezi kudhania anaweza kuingia pale. Nabii anasema hivi katika ujumbe How Can I Overcome? Ninawezaje kuwa mshindi? Anasema hivi, hata nywele ya kina dada, maanake tunajua kina dada hawafai kukata nywele. Dada anaweza kufika mahali ajaliwe na Mungu kuwa na nywele nzuri sana, awe na nywele nzuri sana ya kupendeza, na kuna kina dada wana nywele kama hiyo, na hiyo ni vizuri sana. Lakini huyu dada afike mahali ambapo sasa anahisi yeye ni kama peacock, kwa sababu yeye ana nywele nzuri sana kuliko kina dada wengine, aanze kuona ya kwamba yuko juu ya wengine kwa sababu ya nywele yake. Ni kiburi cha maisha kinadanganya namna hiyo. Anasema ya kwamba wakati ambapo unafika wewe kama muaminio, unafika mahali na unaona ya kwamba ndugu mwingine ama dada kuna udhaifu anao, lakini labda wewe huna ule udhaifu. Sasa unaanza kuona wewe ni wa maana kama kuliko yule ndugu. Nabii anasema ni kiburi cha maisha. Ni kiburi cha maisha hicho ambacho kinakufanya uone unajua zaidi kuliko ndugu mwingine, ama wewe ni wa maana ama bora zaidi kuliko ndugu ama dada mwingine. Na haya mambo mara nyingi yamefichwa mle ndani, hayaonekani na macho, lakini yamo kule ndani. Kuna ndugu mmoja ambaye kabla ya kuamini alikuwa na kipawa cha uponyaji, na siku moja akaombea mtu mlemavu na huyo mtu akatembea. Sasa jioni wakajumuika, ni wakati wa kutoa ushuhuda. Watumishi mbalimbali zile sehemu wamekuwa na vile wamehudumia watu, sasa ni wakati wa kushuhudia. Na sasa akaona yule mlemavu ameinuka pale na akaanza kushuhudia maisha yake ya ulemavu, lakini huyu ndugu akaanza kuprotest, kulalamika katika moyo, wewe unakaa sana ukitoa ushuhuda na husemi ni nani alikuombea, kwa sababu alikuwa anataka yule aseme ili yule ndugu aridhike, kwa sababu ya kiburi cha maisha. Na ule upako ambao Mungu alikuwa amemkirimia wa kuweza kuombea mahitaji ya watu, akahisi unamtoka na ukatoka. Unaona, kiburi cha maisha kinataka mtu aweze atake kujulikana miongoni mwa watu, aweze kuwa na sifa, aweze kusifiwa. Kiburi cha maisha kinashika wahubiri. Nasikia ndugu amemaliza kuhubiri, wakitoka pale nje anauliza wandugu, nyinyi mmebarikiwa vile nimebarikiwa? Na ni yeye alikuwa anahubiri. Mimi nimebarikiwa sana. Kwa sababu angetaka likes, angetaka watu wamsifu pale nje vile amehubiri vizuri. Sasa anasema mimi nimebarikiwa sana, wewe umebarikiwa ndugu Wesley vile nimebarikiwa. Na ni mimi nilikuwa ninahubiri, kwa sababu ya pride of life. Tunahitaji Mungu atusaidie tuchunguzwe na mle ndani ili tuweze kumiliki urithi wetu. Unaona, wakati Akan aliondolewa kutoka hapo, Israeli hawakushindwa tena, walienda wakaangamiza ule mji na wakaangamiza ile mingine ambayo ilikuwa inafuata. Usiseme shida yako iko nje, shida yako inatokana na tamaa iliyo ndani. Unaona jambo hilo? Unaangalia baadhi ya waaminio wakati mwingine wanaangalia, wanaona okay, message, ujumbe huwa haukai polished vizuri sana kama madhehebu. Madhehebu wanajua kuongea na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna wengine huwa wanaamua acha asikize mhubiri wa madhehebu kwa sababu wanaonekana wamenyoka zaidi. Na hawa ndivyo aliangalia, aliona ya kwamba nyoka amenyoka zaidi kuliko Adam. Ni shida ile ile kutoka mwanzo. Nabii anasema she lusted for knowledge. Akashikwa na tamaa ya kuwa na maarifa ya kilimwengu. She lusted for knowledge.
Hawa alishikwa na tamaa ya kuwa na maarifa ya kilimwengu. Unaona? Na hiyo inaingia miongoni mwa watu, angetaka asikize wahubiri wa madhehebu. Na hata wengine unaona vile vitu wanasambaziana, Kitu kinakuja kwa WhatsApp ama jambo lingine anasambaza, mambo mengine ni ya watu wa madhehebu. Wahubiri wa madhehebu waaminiwa wanasambaza mambo hayo. Kwa sababu ni nguo ya Babeli, unaona, na zile shekeli za Akan zikiwa ndani ya kambi ya Israeli, mambo ya dhehebu, mambo ya Babeli. Na mtu anaangalia na anatuma haya mambo usiku wote bila kuangalia ni nini hiki ninatumia ndugu yangu ama dada yangu, kitamjenga ama kitamdhuru. Mara nyingi mtu anapokea tu na anatuma bila kuchunguza vizuri. Hebu tusome hapa ujumbe ili tuweze kumaliza. Nataka nisome nukuu ya ujumbe kwa haraka hapa, ujumbe ambao unaitwa Kitendawili Paradox. Usikie vile nabii alivyoambiwa na Mungu ya kwamba ili umfunge yule mamba, nyoka yule, na nyoka anasimamia dhambi, na aliambiwa ya kwamba unaweza kumfunga huyo ama yeyote, hata yule mbaya zaidi unaweza kumfunga ili mradi utakuwa mnyofu zaidi. Ningetaka nisome ujumbe huu, nianze aya ya 66. Paradox, yani ni kitendawili. 66 inasema hivi, na sitasoma sehemu ambayo imetangulia kwa sababu nataka kuokoa wakati. Anasema, and just then the serpent turned to me when I said that and looked at me again. Niliposema hayo, yule nyoka akanitazama tena. Anaona nyoka katika maono, na anasema ni yule nyoka ambaye akikuuma unakufa papo hapo. And a voice came from above me and said, sauti ikatoka juu ikaniambia, you have been given power to bind the worst or any. Umepatiwa nguvu ya kumfunga yule nyoka, hata yule mbaya zaidi, yule ana sumu zaidi ama yeyote. And I said, well, God, what must I do? Basi Bwana, nitafanya nini? He said, sikia vile anavyosema, na tunaongea juu ya unyofu wa moyo ili uweze kumiliki urithi wako. There is one thing you must do, you must be more sincere, you must be more sincere. Hata nabii mwenyewe, mtu ambaye alikuwa amejaa uungu, Mungu anamwambia ili ukaweza kufanya hili, kuna jambo moja linahitajika, lazima uwe mnyofu wa moyo zaidi. Na si kwamba nabii hakuwa mnyofu wa moyo, alikuwa ni mnyofu wa moyo, ila Mungu anamwambia lazima uwe mnyofu wa moyo zaidi uweze kumfunga huyu mamba ama yeyote. And I look at the serpent. Sorry, sio hapo. I said, nikasema hivi, well, God forgive me for my insincerity and let me have sincerity. Basi Mungu nisamehe kwa kutokuwa na unyofu na unijalie kuwa na unyofu. And when I raised up my hands to him again, there was a great something came over me, just lifted me up, seemed like that my whole body was charged with something. Wakati aliomba hivyo, Mungu nisaidie niweze kuwa na unyofu, kuna kitu ambacho kilishuka juu yake kikamweka nguvu katika yule mtu wa ndani. Can you see the power of confession or repentance? Wakati ambapo unatengeneza kitu ambacho unatakiwa kutengeneza, look at what you get. Nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Anasema something came over me and gave me a charge. Kuna kitu kilinishukia, unaona, kikaniweka nguvu katika yule mtu wa ndani niliposema Mungu nisaidie niwe mnyofu wa moyo. That is what happens wakati unatengeneza mambo, wakati unaomba msamaha, wakati jambo lilikuwa kasoro unalitengeneza, that is what comes upon you, ili uweze kuwa na ushindi na uweze kupokea urithi wako. Na wakati huu wote nabii alikuwa amezaliwa mara ya pili, wakati anaambiwa ya kwamba lazima uwe mnyofu wa moyo. Was he born again? Yes, he was. Alikuwa amezaliwa mara ya pili. Na hata hivyo Mungu anamwambia lazima awe ni mnyofu wa moyo, kwa sababu hata na sisi wa Kristo ni mara nyingi tunapungukiwa na tunahitaji unyofu wa moyo kila wakati, na kutengeneza maneno haya na kuomba Mungu msamaha. Unaona, mahali ambapo kuna hitilafu tunahitaji kwenda mbele ya madhabahu yake na kujilaza pale bila unafiki ili aweze kutufanyia kazi. Sikia hapa, and I look at the serpent. Baada ya sasa kufanya hivyo, zimekuonesha naye Yoshua wakati waliua Akan, walienda mbele wakapata ushindi mkubwa sana. Naye nabii amemwambia Mungu nisamehe niwe mnyofu wa moyo zaidi. Baadaye anaambia yule nyoka, and I look at the serpent. And then he started towards me, na yule nyoka akaanza kunielekea ili anishambulie. And he could not do it yet. Na hangeweza. And I said, Satan, in the name of the Lord Jesus, Christ, I bind you. Kasema, Shetani, kwa jina Yesu Kristo ninakufunga. And the serpent, a blue smoke flew out of him, and he curled up and made that sign like a S, capital S, made backwards and sign. Yani alifunga yule nyoka, moshi ukaanza kutoka ndani ya yule nyoka kwa sababu anateketea, mpaka akaleta umbo la herufi S. And means by this one or anything below him, cause he was the worst. Na alifunga yule nyoka ambaye alikuwa ni hatari sana. Kwa hivyo wale wengine wote angeweza kuwafunga kwa sababu huyu ndiye hatari sana. Blue smoke fell out of him. Moshi wa blue katoka ndani yake, and his tail choked his own self to death around his head when he made this backward S and sign. And the brother was free. Yani huyu nyoka alikuwa anataka kumshambulia ndugu moja karibu na ndugu Branham, na ndugu Branham amefunga huyu nyoka, na nyoka huyu amekufa, na huyu ndugu akawa huru. Kwa sababu hapo awali kama tungesoma nabii alikuwa anasema huyu nyoka akimgusa huyu ndugu tu, huyu ndugu atakufa. Lakini nabii anaambiwa ili uweze kumfunga huyu mamba lazima uwe mnyofu wa moyo zaidi. Na ili tuweze kumiliki urithi wetu ambao umefunuliwa wakati mihuri saba imevunjwa, lazima tuwe wanyofu wa moyo zaidi. Lazima tuende kwenye madhabahu ya Mungu na uachilie Mungu akuchunguze kile ambacho sio sahihi aweze kukitoa. Watu wengine ambao si waaminio, kuna mambo wanaweza kubaliwa waweze kufanya, lakini wewe Mungu hatakubali ufanye mambo hayo. Ndugu mmoja alipitia mahali akakuta watu wawili wakipigana, watu wa ulimwengu. Walikuwa wanapigana ngumi. Unaona, damu inaruka juu. Na unajua watu hawana huruma wakati wanapigana, mtu anaweza kung'olewa meno. Unaona? Na watu walikuwa wamezingira pale, na badala ya kutenganisha wale watu, walikuwa wanashabikia vile vita na kuwatia maneno ama kuongeza maneno, ni kama kuongeza kuni kwa moto ili hawa watu wapigane zaidi, maneno ya kuchochea ili wapigane zaidi. Na huyu ndugu akasema, hebu na mimi nikaribie nione kile kinaendelea. Na wakati amefika pale, Mungu akamweka hukumu kubwa sana ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanashabikia vita. Na akaondoka akiwa na hukumu kubwa sana, na wengine wakaendelea kufurahia na wanashabikia. Kwa sababu wewe na mimi ni watu tofauti, Mungu amekuita kwa sababu ya kusudi lake. Wengine wanaweza kubaliwa wafanye kile wanataka, lakini wewe hutakubaliwa. Ukienda uchukue hongo ama kitu ambacho hakifai, baadaye hukumu itaanza kukufuata. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu ametenganisha na ulimwengu kwa sababu ya kusudi lake. Kama chombo cha kuheshimiwa, lazima tuwe wanyofu wa moyo zaidi kama tunataka kuona ushindi. Hakuna sababu ya tuombee wagonjwa ndani ya kanisa kwa mfano wakose kupona, ni kumaanisha kuna watu wanaishi katika dhambi. Na hiyo ndio sababu tunaombea mtu anakosa kupona. Lazima kila mmoja aende mbele ya Mungu, mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu achunguze moyo wako. Dhambi iweze kuondolewa, kanisa lisonge mbele likichukua ahadi za Mungu, wakimiliki ahadi za Mungu, wakielekea kimo cha Yesu Kristo, wakielekea imani kamilifu ambayo ujumbe unatufundisha ya kwamba imani kamilifu inamiliki hali zote. Imani kamilifu inamiliki hali zote. Kanisa liendelee kuchukua nchi ya ahadi pasina kizuizi chochote, kwa sababu hakuna dhambi inatawala miongoni mwetu. Kumbuka Mungu alisema ya kwamba siku za Anania zitarudi, kwa sababu Mungu anataka kusafisha kanisa lake lisiwe na kunyanzi ama lisiwe na mawaa. Tunahitaji kwenda mbele ya madhabahu ya Mungu aweze kutakasa mioyo yetu, tuweze kupokea ule urithi. Mungu atusaidie sana. Na unajua huwezi kusema shida yangu ni yule ndugu ama ni yule dada. Shida ya mtu iko ndani yake. Ningetaka tuombe. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tusaidie kuwa wanyofu wa mioyo Bwana. Yale mambo tunasoma katika Biblia ni mfano kwetu Bwana. Na tumesoma vile uliambia nabii aweze kuwa mnyofu wa moyo kumfunga yule mamba. Basi na umsaidie kila mmoja wetu Bwana aweze kuja kwenye madhabahu yako, uchunguze nafsi yake Bwana, ili aweze kuwa mnyofu wa moyo, ili asishindwe Bwana, badala yake aweze kuwa mshindi juu ya hali zote ambazo tutakutana nazo. Tunajua kile kinafanya mwanadamu aweze kuvutwa na dhambi ni kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho kinaitika kwa ile dhambi. Na hicho kitu ndicho ninaomba ya kwamba uweze kung'oa kutoka kwa maisha ya kila mmoja wetu, kutoka kwangu, kutoka kwa kila ndugu, kutoka kwa kila dada, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, ili tuweze kumiliki nchi yetu ya ahadi, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu Wesley.